Safari yako imeanzia wapi?
Safari yangu imeanzia Mpanda Katavi, tumeondoka saa 4:30 usiku.
Kutoka Katavi hadi Kigoma kuna safari kubwa.
Naam.
Kipi haswa ambacho kimekusukuma wewe hadi kuwepo siku ya leo hapa?
Mimi kilichonisukuma kuwepo hadi hapa leo, kwanza kabisa ni mwanachama wa Yanga Sport Club. Vile vile mimi ni mshabiki kindakindaki. Naam.
Kwanza nauli, umetumia nauli shilingi ngapi?
Nauli tumetumia kwa jumla wote kila mmoja shilingi 25,000 kuja na kurudi Mpanda.
Mko wangapi?
Tupo watu 55. Sisi matarajio tunaisapoti Yanga yetu kwa sababu tunachotaka kila tukiingia uwanjani tupate pointi 3. Chai. Naam.
Mmekuwa Tutarajie magoli mangapi na mchezaji gani ambao una imani naye siku ya leo?
Kwa kweli naamini wachezaji wangu wote akiwemo Pacome, AZIZ-KI, Mzize. Kwa kweli na imani katika hao lazima watafunga goli. Kisoke Max Nzengeli, Pacome, alafu na nani Aucho ni muhimu kila wakati, lazima aweze kuanza pamoja AZIZ-KI, Dube, hao ndio natarajia waweze kuanzishwa katika kikosi cha kwanza. Mzize kwa kweli kama itawezekana akifunga goli la kwanza na AZIZ-KI, hapana, tafurahi maana tutakuwa tunasherehekea ndoa yake kikamilifu
Kabisa.
Na sisi tunachotarajia zaidi ni ushindi ili tuweze kuwa juu, maana tuna mechi pamoja na Tabora, na tukishindwa hii basi wenzetu kesho wakicheza watakuwa wapo juu, lakini natarajia leo tutatoka na ushindi na tutarudi tunafurahia.
Leo naomba nipange kikosi kama hatujali au kama nasikia amshie nani beki wa kushoto awe ni Shida Kiboka, kulia pale akae nani akae Mwenda, nne pale na tano akae Jobu na akae na Ibra Blaka, na manane pale namba akae pale akae Aucho akae na Mdasili, namba 10 pale akae AZIZ-KI akae na Pacome akae na 11 pale akae na.
Bwana anatokea mkoa wa Katavi ambao ni mkoa wa Mpanda, anatokea Mpanda.
Ndio. Ndio.
Tumekuja na baibu yetu na gari yetu moja kali sana kuja kuangalia mpira wa leo kati ya Mashujaa na timu ya Yanga Afrika. Kazi iliyotuleta sisi ni kuja kumtangaza bibi harusi. Leo tuna baba harusi tunakuja kumtangaza, sio mwingine ni AZIZ-KI. Watu wamuone katika uwanja wa Tanganyika anavyofanya mambo yake ya baba harusi. Leo akitaka sitaki Mashujaa tunampiga goli 3-0 katika uwanja wake wa baba harusi wa uwanja wa AZIZ-KI hapa Lake Tanganyika Kigoma. Kwa hiyo tulichokifuata sisi hapa ni pointi 3. Na Mashujaa atakuwa anampa salamu Simba Sport Club kama tayari lile gari limewaka sasa linakuja. Tarehe 8 akae ange. Sisi hatufanyi mchezo, kazi yetu sisi ni gusa achia twende kwao. Ndio kazi tulionayo sisi. Ili nautoa kwa sababu kikosi changu nakiamini ni kikosi ambacho ni bora zaidi ya kikosi cha Simba. Na lile goli alilopata Simba siku ile na Mashujaa ni goli ambalo ni dakika ya jioni aliyobebwa na marefali. Sasa sisi hatutaki kubebwa, toka kipindi cha kwanza tufanye kazi zetu. Hiyo kilichotuleta pale Tanganyika.
Kawaida ya Mashujaa amekuwa mgumu sana katika uwanja wake wa nyumbani. Haoni kama mechi itakuwa ngumu sana?
Mechi sio ngumu, mechi nyepesi sana kwa Yanga Afrika. Ni timu ambayo inaogopeka sana. Ni timu inaogopeka ambayo ni timu yenye mashambulizi mazito. Pale yuko Kapombe, hakuna kumzuia, kuna Prince Dube. Yuko baba harusi AZIZ-KI, unamzuia nani katika Yanga Afrika kwa Mashujaa hawa? Mashujaa ni wa kwetu hawa sisi. Sisi tumejiandaa kwa mechi hii, tusipoteze pointi kwa sababu kuna mtu tayari anayetukimbiza nyuma. Sasa sisi kwa sababu unakimbizwa nyuma na mtu kama Simba Sport Club, sisi kazi yetu kubwa sisi ni kupiga, ni kushanyanta tu. Ndio kazi tulionayo. Hatuna la ziada sisi ndugu yangu mwandishi wa habari. Kazi yetu sisi ni kupiga tu. Kila anayekuja tunapiga.
Mmekuwa mkisafiri na timu hii au ni kwa ajili hapa hapa Kigoma tu?
Nilikuwa na usafiri mara kwa mara.
Kwa msafiri mara kwa mara.
Nilikwenda pale Mbeya nilimpiga kwa Gold goli 1-0. Ndio kama kawaida yangu. Kwa hiyo sisi tunasafiri mara kwa mara, tuna gari yetu, tuna washabiki wetu, tunasafiri mara kwa mara. Popote Yanga yupo na sisi tupo.
Katavi mtoka saa ngapi?
Katavi tumetoka majira ya saa 4 usiku. Hapa tumeingia saa 12 asubuhi. Na mechi ikiisha, sisi baada ya mechi kuisha tunaondoka na magoli yetu, tunaondoka nayo.
ambao ni majira saa 12:30 tunaondoka. Ndio kazi tulionayo.
Gani hasa unawaambia mashabiki wa Yanga siku ya leo?
Mashabiki wa Yanga ninavyowaambia siku ya leo, vibe lao wawe na vibe kubwa sana la kushangilia, kwa sababu timu ya leo, timu 6 ya sisi siku ya leo tunachukua ushindi kwa lolote lile, iwe kwa ngumi iwe kwa lolote lile, tunachukua ushindi siku ya leo kwenye uwanja wa Tanganyika hapa.
Kabisa, anakubali.
Ikitokea mmedraw,
Hatuwezi kudraw na hatuwezi kudraw, haiwezi kutokea. Yaani kwa Mashujaa hata mimi niko tayari kuweka gari yangu iliyokuja nayo hapa, kuweka rehani, kubeti, kwa sababu najua Mashujaa namuweza, hana ujanja kwangu. Nipo tayari kuweka rehani gari yangu mimi kwa sababu ya Mashujaa, kwa sababu anakufa siku ya leo kwenye uwanja wake nyumbani. Mashujaa ana uwezo wa kushinda kwa mechi ya leo. Akishinda ndio gari yangu ichukuliwe. Ichukuliwe gari. Gari yangu mimi iko hapa, hii hapa Tata, hii hapa nyuma. Tata iko hapa. Iko nyuma kwenye mamiti miti hapa Tata imefungwa bendera ya Katavi. Yaani mapigo na mwendo leo ndio mapigo yake yanaishia leo. Kwa sababu hata mashabiki wa Mashujaa hawapo, wamejificha.
Kweli mashujaa, usije ukakimbia bwana ukifunga.
Yaani siwezi kukimbia, yaani siwezi kukimbia, nitafute kwa yoyote ile utanipata.
Moja
Yaani nguvu ni moja tu.
Kama kawaida.
Daima mbele, nyuma mwiko. Ndio kazi tulionayo sisi.
Nyuma. Tusonga mbele.
Asante sana, shukuru, endelea na kazi yako njema.